Yule katibu wa mbunge anayetokea kule Mtwango. Mwenzetu anasema wenzetu wa kule Mtwango wamesalimu amri, wamesema wao sisi mbunge wetu ni Edwin Enos Swalle. Sasa sisi wana Lupembe tunaomba tumuunge mkono Mheshimiwa mbunge Edwin Enos Swalle, kwa sababu tulikuwa tukijaribu huko nyuma, kila baada ya miaka mitano tunajaribu mitano, tunajaribu mitano. Sasa tumeona Edwin Swalle mambo makubwa aliyoyafanya, na bado leo amekuja kwa watu wa Iwafi kuwaambia nini amekifanya na nini anaendelea kukifanya. Kwa hiyo tunaomba imani kwa Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Edwin, Mheshimiwa diwani Kabelege. Kuna mambo makubwa ameyafanya na bado anaendelea kuyafanya, na bado anataka amalizie pale alipopaachia. Kwa hiyo wananchi wa Iwafi tunaomba sapoti yenu. Vile vile jamani, watu wa Iwafi, sisi tusio watu wa majaribio. Tumetoka kule Lwanzali, tumekuja Mgololo, tumekuja hapa. Wananchi wanasema Swalle sio mitano tena mingine, Swalle ni miaka 20. Sasa tunafika hapa Iwafi tunaona vijana hata mchangamki. Huyu Swalle ni kijana mwenzenu. Swalle sio kusema na miaka 35 40. Swalle ni mtoto mdogo. Pale penye mapungufu, kama kuna sehemu mheshimiwa mbunge wetu alikosea, leo ni siku ya kunyosha kidole na kumwambia mheshimiwa mbunge hapa pana mapungufu, mheshimiwa diwani hapa pana mapungufu. Ni wasikivu sana, watasikia. Lakini jambo jingine nililotaka kuambia watu wa Iwafi, kuna watu wanapita pita huko, muwajibu sisi mbunge Swalle bado anamalizia kazi tulizompa. Kwa sababu leo mkisema nyinyi Swalle mitano tena, Kabelege mitano tena, kuna ujenzi wa shule pale. Atakapoishia Kabelege ndio mjue shule imeishia pale. Mtu mwingine atakapokuja hawezi kuanza pale alipoishia Kabelege. Kabelege ndo anayejua kwamba hapa nimeishia darasa hili na inabidi nimalizie hapa. Mheshimiwa mbunge siku zote tunamdai lami. Kila siku anapofanya mikutano tunamdai lami. Lami mheshimiwa mbunge amepambana, lami inakuja, na yeye mwenyewe mheshimiwa mbunge ataizungumzia kwa umakini sana hapa. Na ninahisi vijana mtamuelewa mheshimiwa mbunge na mtampigia makofi. CCM oye! Wale wote wanaokuja jamani, tuwapuuze tena, muwaulize mlikuwa wapi. Kuna mwingine anaweza akawa ni diwani wa sehemu fulani, anaenda jimbo jingine kuharibu watu tunapofanya kazi. Mumuoji, miaka mitano ulikuwa wapi uanze leo kuja kutupa pombe? Miaka mitano ulikuwa wapi leo uanze kutudanganya? Mtu mkimpa kitu cha ukweli atashangaa, kumbe na hao waelewa kuwa mimi ni diwani wa sehemu fulani na kuja kuharibu siasa sehemu fulani. Kwa hiyo watu wa Iwafi, nyinyi ni mama zangu, nyinyi ni wadogo zangu, nyinyi ni wajomba zangu, tunaomba mkiamini Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Mmemwona Swalle? Mmemwona Kabelege? Asante. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetufikisha mahali hapa. Ninamshukuru sana Mungu kwa mambo makubwa, kwa sababu mambo aliyoyafanya Mheshimiwa mbunge pamoja na Mheshimiwa diwani ni risala imesema. Si kana kwamba wamejitambulisha wao, wamejitangaza wao, lakini risala imesema, kwa maana hivyo vitu wana Lwanzali mmeshavipokea, ndio hivyo vinaendelea kutenda kazi katikati hapa. Kama mlivyosema, alichangia ofisi kweli, uhakika wa ofisi hii hapa tunaiona, na mnasema kuna baadhi ya vitu vichache vimebaki. Nina uhakika na mbunge na diwani ni watu thabiti, ni watu wenye uwezo wa kufanya kazi kubwa, na ndio maana mnaona kata ya Idamba inang'ara, hususan kijiji cha Lwanzali. Mimi nipende kumpongeza sana Mheshimiwa diwani kwa ajili ya kazi nyingi anazozifanya. Wenyewe mmeona, mmeenda sekondari pale, mmeona nini diwani anafanya pamoja na mbunge wakishirikiana. Mmeona hata kwenye kijiji hiki nini diwani anafanya pamoja na mbunge wakishirikiana. Kwa kweli hao watu tusiwanyime nafasi, kwa sababu Swalle alipoingia Lupembe alisema ana jambo lake, alikuwa jambo la yeye peke yake. Kila kwenye kata anayoenda alikuwa jambo la yeye pamoja na diwani wa sehemu husika. Kwa hiyo hapa Swalle na Kabelege wana jambo lao, hilo jambo bado halijaisha. Kuna baadhi ya miradi haijakamilika.
Kuna baadhi ya maeneo hayajatengenezwa. Sasa ukimtoa Swalle na Kabelege, nani atakuja? Atayajua hayo? Naye akifika hapa si atafika na ya kwake mapya? Kwa maana ukimfikisha mwingine anayekuja na mapya, mnakuwa mnafanya nini? Mnapiga makitai, mmesimama hapo hapo, hamwendi mbele. Nina uhakika mkimpitisha Swalle, mkimpitisha Kabelege, tukiunganisha na gurudumu kubwa la Mama Samia kule juu, hakuna kitakachoshindikana. Na Mama Samia ni mama msikivu, anatusikiliza wa Lupembe, na ameshawahi kuja Lupembe hapa mara mbili. Na Swalle ana uwezo kabisa wa kuingia kwa Mheshimiwa Mama Samia, anamdai mama, uliongea mwenyewe, mama uliongea mwenyewe. Atakataa? Hawezi kukataa, kwa sababu mengine aliyoongea akiwa na yeye mwenyewe Swalle pamoja. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawaombeni tuendelee kushirikiana, tuhakikishe Swalle anashinda kama alivyosema mjumbe mwenzangu aliyepita. Kama kuna watu wanapita huko wanajisumbua, mwambieni sisi tunaye chifu kama wenzetu wa Mtwango walivyounga mkono kuwa Lupembe kuna chifu Swalle, basi na sisi tunaungana, tunafuata nyayo hizo hizo. Napiga ua, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe usiku, wote kwa umoja wetu jamani, tuhakikishe Kabelege, Edwin Swalle pamoja na Mama Samia Suluhu, ikiwapendeza na sisi madiwani viti maalum, kwa sababu ya ile michango ambayo Kabelege atatoka nayo hapa, lazima atakuja sisi, atatushirikisha, atatuambia jamani, mwenzenu Lwanzali kule kuna kitu fulani, au Idamba kuna kitu fulani, naomba dada zangu mnisaidie. Tukiingia halmashauri na hoja hii tuhakikishe tunashinda. Hapo hapo tunaunganisha pamoja na mbunge. Kwa hiyo pale mnakuwa nyinyi mmetutuma watu wanne tuingie kufanya kazi hiyo hiyo moja kwa ajili ya maendeleo ya kata ya Idamba. Ndugu zangu, na Lupembe kwa ujumla, ikiwezekana na Njombe kwa ujumla, ndugu zangu, ninawaomba tusiwaache viongozi wetu hawa, tusiwaache. Ninajua kuna watu wanapita, wanaongea, wanafika, wengine ni watu wa kanisa, wanajidai wamekuja kwa ajili ya kuhubiri au kuelekeza kitu fulani kwenye kanisa. Kama wewe ni kiongozi wa kanisa, fuata mambo ya kanisa, lakini usipite kwa ajili ya kumharibia mtu. Kumbuka mbunge Swalle ndo mbunge wetu anayefanya kazi mpaka hapo kipenga kitakapolia kuwa jamani, Swalle kipenga chake kinalia, lakini Swalle anatakiwa apewe mitano tena. Kabelege anatakiwa apewe mitano tena, na madiwani wote ikiwezekana apewe mitano tena, kwa sababu tutakapokaa baraza sisi la madiwani na mbunge atakapokaa kule vikao vya bunge, akija akiunganisha na mambo tunayofanya sisi, ndo haya mnayoyaona. Swalle mwenzetu ndo anayeenda kuongea na Mama Samia, anamuelekeza kwa Lupembe nina hiki, nina hiki, nina hiki. Wenyewe mmefanya nini? Mmeona. Mheshimiwa Edwin Swalle oye! Swalle! Mama Samia, Kabelege, madiwani wote, tunawaombeni jamani, tuna jambo ambalo halijaisha kufanyiwa kazi, tunatakiwa tulimalizie hilo jambo. Asante, nashukuru.
You are watching Digital News Tanzania.